Gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, mambo yakiwa mazuri kwelikweli, mambo yakiwa barabara kabisa. Nikwambie tu hii ni Mangala TV, channel yako pekee kabisa na pendwa ya kimichezo, inakupa taarifa mbalimbali ndani na nje ya nchi katika dimba la kimichezo. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, basi unachotakiwa kufanya ni kusubscribe katika YouTube channel yetu. Unakuwa unapata update zetu mbalimbali za kimichezo. Kwingineko basi unaweza kwenda kutufollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Mangala TV. Unakuwa unapata taarifa zetu mbalimbali. Usisite kuacha komenti yako hapo chini kutuambia unatupata ukiwa wapi, ama Mangala TV unaipata ukiwa nchi gani. Dirisha la usajili likiwa limefunguliwa rasmi, mambo yakiwa yako wazi kwa kila club kunasa saini ya mchezaji ambao wao wanamtaka. Dirisha hilo la usajili likiwa limetamatika kwa msimu huu wa 2024. Tukumbuke tu klabu ya Simba Sports Club ikiwa imefanya vibaya kweli kweli katika matokeo ya msimu huu. Klabu ya kwanza kwenye ligi ikiwa ni Young African ambapo Stephane Aziz Ki ndiye aliyeibuka kinara wa magoli. Klabu ya pili tunaambiwa ni Azam FC ambayo Feisal Salum Feitoto aliibuka kinara wa magoli akiwa na magoli 18, Aziz Ki akiwa na magoli 11. Ubora wa vilabu hivyo ndivyo vilivyofanya mpaka kufika katika hizo takwimu. Kitu ambacho leo hii mimi nimekuandalia kutoka katika klabu ya Simba, moja ya klabu kubwa kwelikweli nchini Tanzania, klabu ambayo inazidi fanya vizuri hivi sasa. Ukizungumzia Simba basi utazungumzia klabu yenye maendeleo makubwa ya mpira, klabu ambayo binafsi naweza nikasema ni klabu ya kujivunia kweli kweli. Simba Sports Club ikiwa imeingia kwenye migogoro mingi kweli kweli, lakini rasmi migogoro hiyo imekwenda kutamatika. Mwekezaji mkuu wa klabu hiyo hapa namzungumzia Mohamed Dewji ama Mo Dewji, bosi kijana, bosi mtoto. Tajiri huyo ambaye ameamua kuvunja ukimya na kufanya mambo makubwa kweli kweli. Tunaambiwa tayari tajiri huyo rasmi ameshafanya vitu vikubwa tena vikubwa kweli kweli. Kitu gani ambacho wamekifanya? Basi tunaambiwa rais huyo wa klabu hiyo ya Simba amempa thank you mchezaji Clatous Chama. Clatous Chama tayari anaondoka katika klabu hiyo ya Simba na kwenda kutafuta changamoto mpya. Anakwenda kutafuta changamoto mpya kwa maana kwamba mwekezaji wa klabu hiyo akiwa amuhitaji Clatous Chama kwa kile kinachopelekea tunaambiwa Clatous Chama umri umeshaenda. Nini haswa mantiki ama maana ya hili? Lakini Mo Dewji yeye yuko wazi kumwambia Clatous Chama umri umeshaenda. So Young African wakihusishwa na issue ya kumchukua Clatous Chama. Bado tunaendelea kufuatilia taarifa hizi ili tuone zina ukweli na uhakika kwa asilimia ngapi. Pia Mo Dewji ameendelea kufanya makubwa kwa kwenda katika klabu ya Yanga kupiga hodi na kuhitaji kunasa saini za wachezaji takriban wanne wa klabu hiyo. Je, atafanikiwa? Wewe endelea kuwa na sisi Mangala TV, tutakuletea kila taarifa pindi tu inapotufikia. Chama apewa mkono wa asante katika klabu ya Simba. Mimi nasema asante na kwaheri.